KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Hi mabibi na mabwana, ni Walker Style 73 tena mbele ya kamera za KASACO Media. Okay, asante sana kwa ambao subscribe, like, comment and share channel yetu ya KASACO Media. Bila kusahau pia niko na Black Beauty ambaye ni director wa kipindi cha Home Vibe. Leo tunataka tuende tuvaibuke kidogo. Tuchukue kwanza experience kwako wewe. Hivi umuoe mwanamke, unaweza ukamuoa mwanamke ambaye ana tabia kama za mamako? Tuambie kwanza kidogo kwenye comment hapo chini, tuambie. Mwanamke kama mwenye tabia kama za mamako unaweza ukamuoa? Kama ni ndio, kwa nini? Kama hapana, pia kwa nini? Kwa hiyo unaenda na vijana baadhi ambao ni masingo, watu waambie wanaweza wakamuoa mwanamke ambaye kabisa ana tabia kama za mamake, na kama ni wa kike anaweza kumuoa mwanamke ambaye ana tabia kama za babake, mwanaume mwenye tabia kama za babake, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nenda mmoja baada ya mwingine. Samani, unaweza ukamuoa mwanamke ambaye ana tabia kama za mamako?
Mwanamke
Mwenye tabia kama za mamako.
za mamangu. Kama mimi mamangu mimi najua kama tabia nzuri. Kauka.
Twende kwanza, unasema hauwezi kumuoa.
Ah, hiyo hapa hamna. Hamna.
Kwa nini?
Ah, hilo swali sasa hilo nimelishinda. Maana
Hapana. Yeye unajua alichojibu? Alisema hivi, eti tabia za mamake anazijua. Hebu tuambie sasa. Tuambie sasa mama wako ana tabia gani kiasi kwamba ushindwe kumuoa mwanamke mwenye tabia kama za kwake?
sikia kwa turudilie kwanza hilo swali. Turudilie.
Jamani, nimecheka sana. Okay, twende serious. Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Yes.
Kwa nini?
Kwa nini? Maana mimi mama yangu nimeishi naye kitambo, yani nishajua tabia zake anazo.
Hapo serious. Samani kaka. Mambo yanaenda.
Mdogo mdogo.
Okay, unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Mama yangu ana tabia tofauti ambazo siwezi na mimi kuelewa. Maana tabia za mama yangu, yeye ni muombaji. Kwa hiyo akiwa muombaji naweza kumuoa. Kweli. Kuna zingine tabia ambazo sijui za mama yangu.
Kwa nini? Kuna zingine ambazo huzijui.
Zenyewe najua ni zile ambazo ninazoona, maana yeye ana tabia ya kuomba. Hiyo tabia kabisa nayo, na kupokea tena wageni vizuri, hiyo tabia nayo. Kwa hiyo naamini nikipata mke kama huyo hapa, niko ready kumuoa.
Kwa uko ready kumuoa?
Yes.
Asante sana kaka. Kuna swali hapa kidogo. Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini na tabia mamangu ndio nzuri sana, ndio.
Ni nzuri aje aje? Kuna kitu gani ambacho nakifanya kiasi kwamba unaona hii hapa ni tabia nzuri, nikipata mwanamke kama huyu basi hapa mimi nimefanikiwa?
Mimi wenyewe ana tabia nzuri, hata mimi naona kweli na vitendo vizuri.
Kama kipi ambacho alishawahi kukufanyia
Kizuri ama mwenye maisha yangu ama. Hapo sasa mimi hapo nanigongesha sasa.
hapo na kugongesha? Twende kwa dada hapa. Dada samahani. Samahani jamani, ngoja kwanza kuna swali tu kidogo. Kaka samahani, samahani. Unaona? Watu wanakimbia tu swali. Wanakimbia swali ndogo tu. Unaweza ukamwoa mwanamke tabia kama za mamako? Okay, mambo vipi kaka?
Fresh.
Mambo nine.
Eh.
Okay, hapa kuna swali ndogo tu. Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Da, hiyo tabia kwanza, mimi napenda mwanamke ambaye ana tabia kama ya mama yangu.
Mamako ana tabia gani?
Mama yangu tabia zenyewe ambaye naziona kwa mama yangu zipo tofauti na wanawake, yani watoto wa 2002, si unajua siku hizi vitoto vya 2000 vina tabia nyingine. Ningepata mtu angekuwa na tabia kama ya mama yangu ningemuoa. Nikimkosa, da, bora niishi hivi hivi.
Bora uzae tu la usi.
Bora nizae, yani nizae nje.
Sasa kwa nini labda watu 2000 wana tabia gani?
Yani tabia zenyewe wewe mwenyewe unajua.
Okay, anyway, washauri neno moja watoto wa 2000 ambao kabisa unaona tabia zao kabisa wewe uzielewi, ili wafuate kile ambacho wewe unataka wewe kiasi kwamba uje uishi nao.
Si unajua waga kushauri mtu hiyo yenyewe haiwezekani kwa sababu kila mtu na uamuzi wake.
Hapana, wewe utoe tu advice, wataona kwa KASACO Media, watakufuatilia. Advice yako itafuatiliwa na watatendea haki.
Mimi nawashauri waishi kama wale mama zetu, wale mabibi zetu, waishi vizuri kama yani tabia zao ziwe fresh kama mama zetu wale mabibi zetu, sio kuwa analeta matabia za wengine. Hivi 2000 kama mwaka wa 2030 tabia zitakuwa nyingi sana.
Tabia itabadilika.
Alafu itabadilika sana. Ubaya utazidi sana. Hivi tupo 2025, 2030 itakuwa vingine.
Okay, ili 2030 isije kuharibika kwa mbeleni, una kipi cha kuwashauri mabinti au vijana wale ambao wanaendelea kuwakua?
Na washauri wajishike vizuri, sio kuwa wanaenda na chochote tu, usiende na muda, wawaze kwanza.
Okay, watoto wa 2000 jamani, kuna ujumbe wenu hapa. Hebu dada, unaweza ukaolewa na mwanaume mwenye tabia kama za babako?
Ah, mimi hapo msinihusishe.
Sikuhusishe.
Yaani siongei kwanza.
Kwa hiyo unaweza ukaolewa. Lakini hapo unaongea.
Aya, acha ninyamaze basi.
Okay, sio mbaya dada, samahani. Unaweza ukaolewa na mwanaume mwenye tabia kama za babako?
Sawa, mi naweza nikaolewa.
Kwa nini?
Babangu ana tabia nzuri.
Tabia gani? Mbona sijasikia sifa mbaya?
Baba ni mzee, yani anajiheshimu, yani hapendi vitu vinavyomsumbua.
Unataka umpate mwanaume ambaye ni mzee ambaye anajiheshimu?
Eh,
Unataka umpate mwanaume mzee?
hapana.
Kwa hiyo una uhakika kuwa vijana wa 2000 wanajiheshimu?
Hapana, hakuna.
Hauna uhakika? Sasa unategemea nini? Inategemeana na nini?
Nategemeana na mzazi aliyemlea.
Mzazi aliyemlea.
Eh.
Hivyo kwani wamekuleaje kiasi kwamba unaona kabisa upo perfect?
Mimi kuna utofauti, maana kuna tofauti wa mtu aliyekumalia kijijini na mjini.
Okay.
Sawa, tabia ziendani.
Okay, nipe sau tofauti.
Utofauti. Tofauti watoto wa mjini sana, mimi nashika. Watoto wa mjini sana wameendekeza mambo ya zinaa. Ila mtoto wa kijijini mshamba freshi ameendekeza mambo ya Mungu. Kwa hiyo yale mambo ya kuongea na wanaume, kuzoeana na wanaume kila muda ana.
Ila lakini unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako.
Siwezi mimi kwa umri wangu kama jinsi nilivyo na mimi na desturi yangu siwezi nikamwoa mwanamke mwenye umri kama mama yangu.
Mwenye tabia kama za mamako.
Naweza nikamwoa nikimpata, ila sidhani kama yupo duniani.
Au hauzani kama yupo kwa nini?
Ah, maana vitoto vya siku hizi bana, vitoto vya 2000 ni hatari, ni balaa.
Okay, mbona kila mtu vitoto vya 2000? Shida nini? Wamefanyaje watoto 2000?
Watoto 2000 wameendekeza mambo ya zinaa sana, wanaweka ngono mbele kuliko mambo.
Lakini wewe pia si wa 2000.
Mimi labda ni 2009.
Sasa ili umpate mwenye tabia nzuri, unatakiwa ufanyeje?
Niingie kanisani niombe sana.
Uingie kanisani uombe sana. Kwa hiyo unategemea wewe anakuja lini huyo?
Hawana kuja lini? Kwangu. Labda mimi nimtafute, sio dema nitafute.
Labda sasa umtafute. Sasa ukimpata mwenye ukimpata ambaye ana tabia kama za mamako unafanyeje?
Ah, sina budi, inabidi niishi kisingo mpaka maisha yangu yote.
Kwa nini?
Kwa nini? Ndio nimeamua.
Okay, tunaelekea 2030 alafu vijana ndo kwanza, maana mnalalamika sana tu 2000 sijui wanapenda sana mambo ya zinaa. Hivi mnaweka kweli 2030 watakuwa na tabia nzuri au vipi?
Mimi naweza nikashauri vijana wenzangu wachape kazi, wachane na wanawake, maana ukisema uendekeze wanawake katika biashara na uweze ukaishi, na uweze kutafuta future yako ya kesho.
Okay, asante sana. Tunaendelea kuzunguka dada, samahani. Najua umeolewa. Okay, ndazi warongorwe. Oya, ingo tuvuge Kirundi wewe. Mimi najua Kirundi jamani, najua Kirundi. Tuvuge Kirundi tu.
Kirundi.
Okay.
Kirundi.
Hivi jamani, tuongee sasa.
Tuongee Kirundi, tuongee Kirundi.
Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Tuongee kwa Kirundi hapo sasa, Kiswahili ndo unanichanganya hivyo.
Kwa hiyo sina kuchanganya na nini?
Tuongee kwa Kirundi hapo sasa, sisi tunachanga lugha.
Okay, sio mbaya. Asante sana. Okay, tunaendelea kuwasaka watu ambao wanaweza wakaoa watu ambao wana tabia kama za wazazi wao. Hapo unasemaje? Vipi?
Sana.
Mzima?
Sana.
Mambo yanaenda.
Mdogo mdogo.
Kinyamwezi sana.
Kabisa.
Okay, hapa kuna swali ndogo. Tunaweza kuamua mwanamke mwenye tabia kama za mamako?
Hamna.
Kwa nini?
Maana mamangu avae suruali.
Mamako avae suruali.
Ndio.
Kwa nataka mwanamke ambaye anavaa suruali.
Kama wewe.
Kwani mamako ana tabia gani nyingine ambayo kabisa unaona hapa yaani hakuna mwanamke ambaye anamfanana yeye?
Mamangu anasali sana.
Kwa hiyo nataka mwanamke ambaye asali.
Ndio.
Wewe unahisi unampataje?
Ah, mbona wapo wengi? Wapo wengi kibao kama wewe hapo.
Okay, kuna mtu ambaye ananiambia kwa watoto 2000 wanaendekeza sana mambo ya zinaa. Unakubali hilo?
Ndio. Kwa mfano wewe mwenyewe unajua tabia zako.
Na kwa nini unaelekea sana kwa watoto 2000 kwa wanapenda sana tabia za zinaa zinaa? Kwani wewe pia sio 2000?
Mimi sio 2000.
Okay, ila unaendekeza sana zinaa.
Mimi hamna.
Okay, tuwashauri kidogo vijana ambao wanapenda sana masuala ya zinaa, afu tunaelekea 2030 huko. Kwa hiyo tuwashauri kidogo wapate advice kutoka kwako ili waendelee kujifunza.
Mimi sina cha kuwashauri maana huwa Kabisa.
Maana wewe mwenyewe ni yale yale. Oh, Kuna vijana ambao hapa ni hawashikiki yani. Kwa hiyo yeye anaacha kuwashauri wenzio, mbona tabia zake ni zile zile. Kwa hiyo ni mule mule. Okay, hii hapa ni KASACO Media. Mimi ni Walker Style Service 3, bila kusahau pia naitwa Maidisa siku hizi. Asante sana kwa ambao subscribe, like, comment, share channel yetu ya KASACO Media. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.